Shangilieni
Watoto na malaika, watoto na malaika, shangilieni watoto
na malaika, watoto na malaika,
shangilieni wazazi
na malaika, wazazi na malaika,
shangilieni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningependa kushukuru Mungu kwa njia ya kipekee. Baadhi hawa watoto ni wale watoto tulienda door to door na wameungana pamoja na sisi siku ya leo. Tupige Yesu makofi. Tunashukuru Mungu, mission yetu ilizaa matunda, tunashukuru Mungu kwalo. Asubuhi tumesoma neno la Mungu pamoja nao, na baadhi ya watoto wengine wako na memory verse, tuko na wimbo. Wale wa memory verse, karibuni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Thomas Otieno and I have a memory verse. The memory verse comes from the book of Hebrews 13:16, which says, "Do not forget to do good and help one another, because these are the sacrifices that please God." Amen.
Amen. Pigie Yesu makofi. Asante. Mwingine wa memory verse.
Luke 23 verse 42, he said, then he said, "Jesus, remember me when you come into your kingdom."
Amen. Another one. Luka Mtakatifu.
Luka Mtakatifu mlango wa 5 hadi 5 inasema, kisha Simioni akajibu, "Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, lakini tusipate kitu, lakini kwa neno lako tutazishusha nyavu."
Amen. Amen. Wale wa wimbo.
Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Niko juu ya mwamba, niko juu ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu nifiche.
Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Ambia adui zangu, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Ambia adui zangu, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
Anaponde bolwanda, lwanda boriomba, Nyasaye opanda, anaponde bolwanda, Ing'iso osiepe duto, anaponde bolwanda, Nyasaye opanda, anaponde bolwanda.
Mwamba juu yangu, Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Adui zangu, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
Anaponde bolwanda, lwanda boriomba, Nyasaye opanda, anaponde bolwanda, Ing'iso osiepe duto, anaponde bolwanda, Nyasaye opanda, anaponde bolwanda.
Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Ambia
Anasumbukia masomo yangu, anapamba, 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 anapamba.
Anapamba, anapamba, mbele mbele, nyuma nyuma, pande zote. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani sema?
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Anafanya nini maisha yangu?
Anasumbukia maisha yangu, anasumbukia maisha yangu, anapamba, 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 anapamba.
Anafanya nini masomo yangu? Anapamba pande zote, pande zote.
Piga Yesu makofi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie huku tuombee walio na watoto karibuni.
Haya, watoto tuamini, tufunge macho na tuombe. Mwenyezi Mungu, mfalme wa amani, uliyetuumba Bwana kwa mfano wako, imependeza Bwana masaa haya asubuhi kuwaleta watoto wako mikononi mwako. E Bwana wa majeshi, ni kazi ya mikono yako, na zaidi ya yote Bwana unawajua kwa majina, unawajua kuishi kwao, Mungu wa neema, na kwa yale yote Bwana wanaopitia kama watoto. Baba wa mbinguni, asubuhi njema ya leo tunaomba neema na kibali juu ya watoto hawa waliotubariki, kwamba mfalme wa amani kuangazie neema ya kipekee ya ulinzi, ya uponyaji katika kila aina yoyote ya challenges, maana pia wao wanazo challenges kama watoto. Tunaitisha uweza unaotoka kwako juu mbinguni, ukapate Bwana kuwashughulikia kwa namna ya kipekee, na zaidi ya yote kuwashika mkono na kuwaongoza katika neema yako hii ya bure, kwamba siku zote waendelee kuona ushindi katika maisha yao. Imefika wakati ambapo ni kipindi Mungu tunaelekea wakati wa sherehe za Krismasi, na hata pia tunapoendelea kukaribia kuona mwaka ule mpya. Baba wa mbinguni, mambo ni mengi katikati yetu yanayotokea, na wakati huu shetani ameinua mambo mengi juu ya watu wako. Baba wa mbinguni, tunaomba ulinzi wakati huu, kwamba kila mmoja Bwana akaendelee kufunikwa na utukufu wako. Ee Bwana wa majeshi, ukawaepushe na kila aina yoyote ya mishale iliyopangwa na yule mwovu shetani kuweza Bwana kuwatatiza na hata Bwana kuwaletea mafadhaiko badala ya furaha. Hizo roho zote tunazikataa, tunazikemea katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Jina la Yesu Kristo. Yes.
Mfalme wa amani, Bwana, watoto hawa washike mkono, ukapate Bwana kuwavukisha salama mwaka huu, washike mkono na kuwawezesha yote, e Jehova Jire, na zaidi ya yote Bwana kuwapatie mahitaji ya moyo yao, kwamba nyumba za baba zao na mama zao Bwana zikaweze kubarikiwa, watoto hao wakapate chakula, watoto hao wakapate mavazi, na zaidi ya yote Bwana waendelee kujiandaa kwa ajili ya kurudi shuleni. Mungu wa mbinguni, fungua Bwana milango ya fedha, ili kwamba watoto hao wasikose karo, wasikose vitabu, wasikose uniform za kuweza Bwana kuwaingiza katika mashule yao. Walinde na kuwaepusha, e Mungu wa neema, hata wanapoendelea kucheza. Baba wa mbinguni, wafunike na utukufu wako, wacha wazungukwe na moto wako kila mahali, na roho zote Bwana zinazowawinda Baba zikapate kusambaratika mara 770 katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wafunike na kuwatakasa, maana wewe ni muweza wa yote. Tunaomba hayo na kwa jina kuu la Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame tu sote, praise and worship karibuni. Please. Praise and worship.
Utanishikia kamera? Anja.
Simame sote tumwabudu Mungu.
Sawa, shikilia. Usiguse popote, nishaweka on tayari. Unashikilia hivyo. Sawa.
Mungu wetu, umetuonekania, umetuhifadhi, umetulinda. Pokea sifa na shukrani ndani ya moyo wetu. Asante Mungu wetu, maana uko pamoja nasi. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliyo hai, asante Mungu wetu wa majeshi, maana Mungu uko pamoja nasi. Asante kwa jina lako ni Emmanuel, ya kwamba Mungu uko pamoja nasi, ya kwamba ibada hii Mungu wetu, uwepo wako iweze kututambulisha kwa kila jambo. Asante kwa watumishi wako Mungu wetu, umewalinda wiki nzima. Mungu ukaturegesha siku ya leo kwa ajili ya utukufu wako. Asante Mungu wetu, tunapoabudu Mungu wetu, tunakabidhi kila mmoja, iwe ni watoto, vijana na hata wazee. Mungu wetu tunakabidhi mkononi mwako. Mungu wetu, tawala nafsi yetu, tawala maisha yetu, mwana wa Mungu. Asante kwa mengi ambayo Mungu umetuepusha. Tunakushukuru kwa mema mengi ambayo umetuwezesha, mwana wa Mungu. Wengi Jehova wanapitia hali ngumu, lakini siku ya leo Mungu wetu, vile tulivyoingia katika nyumba yako, hatutatoka jinsi ulivyo tulipoingia Mungu wetu, lakini nafsi yetu Mungu wetu itafurahishwa na wewe. Asante Mungu wetu kwa sababu utaenda kutimiza maandiko yako Jehova Jire. Asante kwa sababu uko na mpango mazuri ya kila mmoja wetu. Utaenda kumhudumia hata mnenaji wa siku ya leo Mungu wetu, mtumie kwa njia ya kipekee kwa ajili ya utukufu wako. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu uko pamoja nasi. Asante kwa kila nafsi ambayo iko mahali, mwana wa Mungu. Asante kwa sababu ni kiumbe chako anakuhitaji Mungu wetu. Walipoingia katika kanisani Mungu wetu waliona kushindwa, lakini baada ya ibada Mungu tutajua kwamba Mungu utakuwa pamoja nasi. Wasioweza kutembea watatembea, na waliosiosikia Mungu watatembea wakisikia. Asante Mungu wetu kwa sababu uko na unachukua nafasi ya kwanza katika ibada hii, mwana wa Mungu. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wetu, tunakutegemea kwa kila jambo, na Mungu tutawale kwa kila jambo. Tutakapomaliza sifa na utukufu itakuwa ni kwako, na ni kwa Kristo Mwokozi tumeomba tukishukuru. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nafurahi kuwaona siku ya leo ambayo ni siku tarehe 21 mwezi wa 12. Ni siku ambayo tumengojea sana, siku ya sikukuu ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.